Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tanzania. Tumeona hakuna sababu ya kudekadeka, hakuna sababu ya kujificha jificha. Timu inatakiwa icheze tupate match fitness ya kwenda kucheza na CR Belouizdad. Kesho inshallah tutacheza mechi yetu ya Azam Sports Federation pale Azam Complex. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans tukaribie kwa wingi, twende tukaione sumu ambayo Master Gamondi na wachezaji wetu wanaitengeneza kwa ajili ya Mwarabu. Kule Morogoro tuliwaonyesha kidogo test ya sumu ambayo tunaiandaa kwa ajili ya kumnywesha Mwarabu Benjamin Mkapa. Na kesho tunakwenda kuongeza volume nyingine pale. Kuna bar tunakwenda kuiongeza pale. Muone ni kwa kiasi gani timu iko tayari kuelekea mchezo wa Jumamosi. Kesho viingilio kama kawaida ya standard ya Azam Complex ni shilingi 20,000 kwa VIP A, 10,000 kwa VIP B na 5,000 kwa mzunguko. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, kesho tukaribie kwa wingi Azam Complex, tucheze mechi yetu ya shirikisho dhidi ya Polisi Tanzania, tuweke sawa nguvu yetu, tuweke sawa ari yetu kuelekea mchezo mkubwa wa siku ya Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad. Hapa hakuna kulazalaza mechi hapa. Hakuna mambo ya viporo hapa. Na kama mtu anadekadeka, anataka viporo, anaona ajiamini, fursa ipo, sisi tukatwanga pia na mechi zake. Kama mtu anaona anabanabanwa kidogo, timu hana barua ya kupeleka bodi ya ligi, sio barua ya kuomba mechi isichezwe. Unaweza ukawaandikia tunaomba Yanga waende wakacheze mechi yetu Mwanza, tutaenda kucheza sisi, au pointi uchukue wewe. Sisi hatutaki kudekadeka. Tumekubaliana kesho tunakwenda Azam Complex kukitwanga, na tutakwenda kukitwangwa kwenye intensity ile ile dhidi ya Polisi Tanzania. Tukimaliza shughuli ya Azam Sports Federation tunarudi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi dhidi ya Belouizdad. Belouizdad wanawasili lini nchini? Kwa taarifa ambazo tumewasiliana kupitia shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF, Belouizdad wanatarajiwa kuingia nchini siku ya Jumatano asubuhi. Ndege yao ni majira ya saa 3 asubuhi. Kama kutakuwa na badiliko ya taarifa hii, ndugu zangu waandishi wa habari, tutawajuza kadri vile ambavyo tutakuwa tunapata taarifa kutoka kwao. Ila mpaka sasa hivi taarifa ya awali ambayo tuko nayo, wataingia nchini siku ya Jumatano saa 3 kamili asubuhi. Kama mnahitaji kwenda kufanya coverage siku hiyo, ni fursa nzuri kwenda pale uwanja wa ndege wa kimataifa, muende mkaone wanakuja na delegation gani na watu gani, mtakwenda kujua pale. Lakini sisi taarifa ambayo tuko nayo, Jumatano inshallah ndio watawasili hapa wageni wetu Belouizdad saa 3 kamili asubuhi. Narudia tena, kama kuna badiliko ya ratiba tutajuzana kupitia platform zetu ambazo tumekuwa tukiwasiliana siku zote. Mechi ya Jumamosi tayari viingilio vimetangazwa siku ya jana, na ningeomba nivirudie kwa haraka haraka kwa wale ambao labda hawakuvisikia. Jumamosi viingilio ambavyo tuko navyo ni shilingi 30,000 kwa VIP A, shilingi 20,000 kwa VIP B, shilingi 10,000 kwa VIP C na 5,000 ni mzunguko. 30A, B 20, C 10, mzunguko ni shilingi 5,000. Lakini tunayo Royal Package ambayo wanachama wetu ambao wanapenda kuungana pamoja, kupata escort kwenda uwanjani, kupata zawadi mbalimbali kutoka klabu ya Young Africans, kupata chakula wakiwa pale uwanjani. Tunayo package ya Royal ambayo inapatikana kwa shilingi 300,000, na package hii namba zake za simu zipo. Ukitembelea kurasa za Young Africans utafanya mawasiliano na afisa wetu hapa na atakuelewesha namna gani ya kulipia na utaratibu mzima wa wewe kuingia kwenye Royal Package kuja uwanjani. Kwa hiyo kwa sisi wengine ambao hatushughuliki na hiyo Royal Package, Viingilio ni shilingi 30,000 kwa VIP A, 20,000 VIP B, VIP C 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Nini nawaomba wanachama na mashabiki wa Young Africans? Najua shauku ya wengi ipo kwenye kutaka kujua tunatoka na mtoko gani. Tunatokaje tokaje? Kwa sababu hii ni mechi ambayo tumekubaliana sisi kama Yanga tuungane pamoja tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, Mwarabu afe. Sasa tunatokaje tokaje? Na mnafahamu this season kwenye michuano ya kimataifa tumekuwa na mitoko tofauti tofauti. Tulianza na mtoko wa Maxi, tukaja na mtoko wa Stephane Aziz Ki, tukaja na Baka Day, alafu tukaja na GSM Day kwenye mechi dhidi ya Medeama. Hii sasa mechi ya Belouizdad, mtoko wetu wananchi upoje? Kabla sijawaeleza mtoko wetu, niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu hii ya Young Africans. Siku tunafungwa na Belouizdad kule Algeria goli 3-0. Wote tulionyesha kufurahishwa na performance ya timu yetu, lakini tuliumizwa na matokeo ya dakika 90. Performance ilituvutia in terms of playing ya wachezaji wetu, confidence yao, lakini details ndogo ndogo zikapelekea tukapoteza ule mchezo kwa goli 3. Kwa hiyo palikuwa pana mixed feelings pale. Kuna watu walifurahishwa na performance, alafu baadaye wakaumizwa na matokeo ya dakika 90 tupoteza goli 3. Na zile goli 3 kimsingi, kwa watu ambao wanajua football vizuri, kwa kundi lilivyo sasa hivi, zile goli 3 pia zina sababu kubwa huenda za kutufelisha tusiende kwenye hatua robo finali. Kwa hiyo mchezo wetu wa Jumamosi tunakwenda kama Yanga tukiwa na ajenda kubwa mbili. Kwanza tukapate pointi 3. Mwarabu afe Benjamin Mkapa. Hiyo ndio ajenda namba 1. Tushinde ule mchezo. Ajenda namba 2, tukalipe lile deni. Lile deni ambalo Belouizdad alitupatia kwenye Champions League msimu huu. Kama Yanga tukalilipe. Last season kuna katimu kanaitwa Monastir. Kalitupiga kwake 2-0. Kalivyokuja hapa tukamwambia mchongo wa kuleteana unyonge kwa timu nyingine sio Yanga. Mchongo wa unyonge unyonge haupo Yanga. Tukakwenda kupambana pale, tukampa naye mbili zake, akarudi kwao Tunisia amerelax. Kwa hiyo ndugu zangu, zile goli 3 ambazo tulipoteza dhidi ya Belouizdad zina maana kubwa sana kwenye hesabu ya kundi letu. Players wetu wanahitaji sana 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 nguvu yetu kwenda kuwapush zaidi tupate pointi 3, lakini pia tufunge idadi kubwa ya magoli. Sitaki kuwa mtu wa kuwaeleza faida ya shabiki kwenye kusukuma matokeo uwanjani, lakini kila mmoja anaelewa nguvu ya sauti ya shabiki kwenye kumsukuma mchezaji kutafuta matokeo mazuri. Kwa hiyo ajenda yetu ni kumpiga Mwarabu Jumamosi. Namba 2 ni kurudisha deni letu. Yaani sisi hatutaki unyonge, na ndio maana ukitupa tutakurejeshea. Ndio mfumo wetu, unachotupa tutakurejeshea. Kwa hiyo nawaomba sana mashabiki wa Young Africans, tunapojiandaa kuja kwenye mchezo huu, tujue na sisi kwa 100% tuna mchango wetu wa kuchangia kupata matokeo. Kwa ambao walisafiri na timu kwenda Algeria kwenye mechi ya kwanza, hawa jamaa kama mnakumbuka, walifunga magoli yao dakika za mwisho kipindi cha kwanza, na second half dakika za mwisho wakafunga pia goli. Maana yake mashabiki walikuwa wanawasukuma kwenye kila dakika, yaani hakuna kukata tamaa, push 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 mpaka mfunge. Waliwasukuma wachezaji wao kwenye kila dakika watushambulie wapate magoli mpaka mechi imemalizika, wakaona basi. Kwa na sisi lazima tuige lile jambo, lazima twende kwa wingi Benjamin Mkapa, twende tukawashangilie na kuwasukuma wachezaji wetu kwamba tunahitaji zaidi, tukapaze sauti zetu, tukaweke nguvu yetu, waambie bado tunahitaji zaidi.
Tunataka tupate ushindi, lakini tuweke juhudi, tukimbie zaidi, tuhamasishane zaidi, tupate magoli mengi zaidi. Yaani mambo tunakwenda uwanjani tunasubiri, yani tunashangilia timu zikiingia, mechi ikianza, tunakaa tunapoa, tunaanza kuchambua. Hayo mambo nawaomba Jumamosi yasiwepo. Kuanzia sasa hivi tuhimizane wenyewe kwenye magrupu ya WhatsApp, tuhimizane kwenye vikao vya matawi, tuhimizane tunapokutana kwenye meza za magazeti kwamba Jumamosi tunakwenda kushangilia. Tunakwenda kushangilia, kuipush timu yetu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, alafu tutaangalia tumevuna nini. Yaani dakika 90 ndio tuangalie tumepata ngapi baada ya kuweka nguvu yetu. Tusiende kushangilia matokeo. Waarabu mkiwa mnashangilia matukio ndio wanaenjoy, kwa sababu wanafanya mechi inapoa. Wanacheza mechi kwenye tempo ya chini, wakiona na nyinyi mashabiki mmefanyaje? Mmetulia. Kwa hiyo kuwafanya Waarabu wapagawe ni sisi kuzungumza na wachezaji wetu. Tunahitaji zaidi na zaidi na zaidi kushangilia kila muda ambako tuko pale uwanjani. Hiyo itasaidia hata work rate ya wachezaji wetu kuwa kupanda. Itawasaidia hata kwenye kupress, watapress zaidi kutafuta ule mpira. Kwa hiyo ni waombe wanachama na mashabiki wa Young Africans, Jumamosi sio mtoko wa kitoto. Jumamosi ni mechi ya kikubwa, ni mechi kweli. Ni mechi ambayo tunatakiwa twende na hasira zetu zote. Jana nimetoka kuambia kwa mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans ambao wako mikoa tofauti tofauti waanze kujiandaa na safari. Na kila anayeamini anacho kusaidia timu yake ishinde na afanye. Ukiona wewe uko mkoani ukibeba vuvuzela timu yako inashinda, libebe. Yaani wewe kila unachoamini mimi nikifanya Yanga yangu huwa inashinda.